Karibu tena, hii ni Mawengi TV. Siku zote huwa tunakaa hapa na kuzungumza michezo. Sisi taarifa za michezo hapa ndipo nyumbani bana. Leo tunaizungumza timu ya wekundu, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, zikiwa zimebakia siku chache, nikisema karibia takriban siku tatu kuelekea mchezo wa kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao Simba wataanza kampeni yao wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 24. Sasa kuelekea mchezo huo bado hamasa zinaendelea katika jiji la Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti, afisa habari akiwa anazungumza na baadhi ya mashabiki katika matawi tofauti tofauti. Timu inafanya hamasa, haina kocha, lakini baadhi ya nyota wake wako kwenye majukumu ya timu zao za taifa, mataifa tofauti tofauti. Mparaganyiko ni mwingi, lakini mpaka hivi sasa kilichopo kumpata mwalimu na mustakabali wa kocha kama ambavyo viongozi wanazungumza kwamba ilikuwa ni katikati mwa wiki iliyopita wanaweza akatangazwa mwalimu wa kukichukua kikosi, lakini hivi sasa tunavyozungumza ni kimya na story ni tofauti kabisa, ni hamasa, lakini stori za uwepo wa mwalimu imekuwa ni tofauti. Lakini hapa leo tunataka tuzungumze nini kinakwenda kuwakumba Simba Sports Club na nani anakwenda kuiandaa timu wakati huu timu ambapo ipo kwenye hatua ya makundi, na ukiwasikia Simba anakuambia lengo lao ni moja tu, kutinga hatua ya nusu fainali. Swali langu kwako, je, Simba wanaweza? Ni moja, wanaweza. Je, nani ataongoza jahazi hilo? Ni mwalimu mpya au waliopo? Mimi na wewe hatujui, lakini hayo yote atakuja kuzungumzwa hapa na mchambuzi wangu ambaye niko naye hapa ndani. Mimi ni Benedicto Misana, ndani niko na mzee wa kazi mwenyewe, mchambuzi na mdau wa masuala ya michezo, Karibu Mashaka. Mwanangu anasemaje? Mambo yanasemaje?
Mambo yako fresh na Nikitazama siku zilizobakia naiona ASEC ile pale ikiminyana na Simba, nikiona Kibu Dennis mwenyewe akiwa anatikisa rasta.
Mambo fresh kabisa. Ile pale inasogea. Anatikisa rasta. Safi kabisa. Hiyo siku mgeni rasmi atakuwa ni nani?
Mgeni rasmi kulingana na situation iliyopo na inabidi mgeni rasmi Hata kama nani afisa habari hajatuthibitishia kwamba mgeni rasmi atakuwa nani, mimi nafikiri ni timu nzima itakuwa mgeni rasmi.
Chama atakuwa ni Au kocha mpya? Kocha mpya. Atakuwa mgeni rasmi.
Kufuatia kile kilichotokea huko nyuma tusikiseme.
Mimi wana mgeni rasmi siku hiyo nateua na tabiri ni kocha mpya. Atakuwa mgeni rasmi siku ya mechi.
Okay.
Sio bwana karibishwa.
Sawa, labda tusubiri tuone kitakachojiri na kuendelea.
Subiri. Sawa. Tuitazame Simba. Simba sasa hivi wako kwenye kampeni. Wana kampeni yao ya kuhamasisha kuelekea mchezo wa tarehe 24 dhidi ya ASEC Mimosas, lakini stori za mapema kabisa wiki iliyopita ilikuwa ni kwamba wangempata mwalimu mapema kabisa, kwamba wiki ijayo, wiki hii tunazungumza sasa hivi kocha angekuwa yuko zake Mo Arena pale anafanya uchambuzi wa mchezaji gani aende naye nani asiende naye.
Okay. Okay.
Lakini mpaka sasa hivi bado kimya. Huu kimya unaashiria kitu gani? Sio ubaya kwamba kuna timu inaweza ikacheza ligi ya mabingwa ina caretaker, lakini sasa kwa Simba stories zilizokuwepo ni kutuaminisha wadau na wafuatiliaji wa michezo kwamba tunamtangaza mwalimu kabla wiki iliyopita haijaisha, lakini hivi sasa siku ya pili, wiki ya mbele yake. Tuambie bwana.
Okay.
Kitu gani unaweza ukipata hapo?
Naam, nafikiri ukimya huu una mambo mengi ndani yake ukizingatia tayari wameshamfukuza kocha ambaye alikuwa ni Robertinho, ameondoka. Sasa hivi timu ipo chini ya Selemani Matola pamoja na Mr. Kadena ambao mpaka sasa hivi wapo kambini na wachezaji ambao walisalia ambao hawakupata fursa ya kwenda kuzitumikia timu zao za taifa.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ukimya huu una maana nyingi, lakini miongoni mwa maana ambazo naweza nikazisema, ukimya unamaanisha kwamba labda pengine hapo kwenye mchakato wa kuangalia ni kocha yupi sahihi ambaye wanaweza wakamchukua na kuweza kuliongoza jahazi la klabu ya Simba ili kuweza
Kwa hiyo tuishi nikatize kidogo. Tuishi na ule useme kwamba kimya kingi kina kishindo kizito.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia mchakato wa kumpata kocha Beni si haba. Of course ni klabu ya Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo inafuatiliwa na watu wengi zaidi. Nafikiri kuna baadhi ya makocha ambao sisi hatuwajui. CV nafikiri zitakuwa zipo nyingi, kila mmoja anatamani kuifundisha Simba. Kwa hiyo katika ule mchakato wa kutafuta ni nani ambaye anaweza akawa sahihi, pengine huenda ni kitu ambacho kimechelewesha, licha ya kuwa kwamba kinaweza ikawa na madhara baadaye, kwa sababu timu inakaribia kwenda kucheza mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, kocha mkuu akiwa hayupo, lakini pia sina shaka na waliopo.
Ndio. Bwana, ukifuatilia majina yanayotajwa ni tulishawahi kuyazungumza kwamba anatajwa Abdul Halim Benchika ya afu ya Somalia, anatajwa Kocha wa FAR Rabat hivi sasa Nabi, afu anatajwa Sven, lakini kuna taarifa yani kabla kuna taarifa za chini chini zile zinazungumza tetesi.
Benchika, kocha wa zamani wa USM Alger. Nasreddine Nabi. Okay.
Umeona, unajua tetesi sio taarifa rasmi kwamba sio taarifa rasmi, sio kwamba kocha na imesemekana kwamba sasa hivi tu wampe Mgunda aende nayo mpaka hatua makundi ishe.
Sio taarifa rasmi of course.
Tuitazame hii Simba bado ni ya kuendelea kupiga fix au ni Simba amehitaji ifanye vitu serious?
Unajua userious wangu unaanza kwenye kuijenga timu Beni. Hawezi kutegemea matokeo mazuri pasipo kuijenga timu, kuitengenezea ile misingi ambayo itakufanya wewe ufike pale ulipofika. Ukizungumzia makocha wanaotajwa kuja Simba, sawa watakuja, lakini pia mimi naamini katika muda pia. Ya timu Simba inaenda kucheza na ASEC muda sio mrefu. Kocha bado hajatambulishwa. Maana yake huyo kocha atakayekuwa ametambulishwa ambayo siku ambayo sisi hatujui, anahitaji muda wa kuweza kukaa na kikosi. Hapo hapo nafikiri atakuwa ameshacheza mechi yao ya kwanza kuna ligi ya mabingwa barani Afrika, itakuwa imeshachezwa. Nafikiri ndo atachukua muda huo kwa kuistadi taratibu katika michezo hii ya awali, kabla hajakabidhiwa timu rasmi japo hawajamtangaza, ili kusudi aweze kuendeleza pale ambapo walimu waliopo walipoishia, ambapo ni Selemani Matola pamoja na Mr.
Ndio.
Kadena ambao wanakiongoza kikosi cha Simba mpaka sasa hivi.
Sawa, mimi nina swali jingine kwako.
Okay.
Alafu sasa ndo tutazame mashabiki, je, Simba ikipata matokeo mabaya wataipokeaje? Swali langu ni kwamba hivi juzi kati tulikuwa na story inasema kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla maarufu Try Again anasema wachezaji waliopo hivi sasa inabidi waanze kujitafakari kutokana na viwango vyao kwa sababu dirisha dogo litapita panga kubwa.
Okay.
Je, Simba wanahitaji wachezaji waliopo Simba wanahitaji kuondoshwa na viongozi au na mwalimu?
Katika swala hilo nafikiri kutakuwa na contradiction kidogo, mwingiliano wa majukumu, kwa sababu ukiangalia Beni, timu ipo kwenye mchakato wa kumtafuta kocha mpya wa kikosi. Lakini pia wakati ipo kwenye mchakato wa kumtafuta kocha mpya, dirisha la usajili haliko mbali. So unapokuwa unasema kwamba kiongozi yeyote anapokuwa anainuka anasema kwamba wachezaji wajitafakari, of course inaweza kuleta tension kwenye klabu na kila mchezaji kuvaa ile roho ya kutaka kuipambania thamani ya klabu kwamba hivi ninavyocheza inabidi niongeze juhudi zaidi kuweza kuipambania timu iweze kufanya vizuri. Nafikiri ni kauli ambayo pengine ukitafakari kwa jicho la pili linalenga kwamba kama kuna mchezaji ambaye atashindwa kuonyesha kile kitu ambacho walitegemea kukipata kwake, anaweza kaondoka dirisha la usajili. Lakini mimi ningependa kusema kwamba klabu ya Simba ni klabu kubwa na ni klabu ambayo inahitajika iendeshe mambo yake kiutaalamu zaidi. So wangeacha kwanza mwalimu, wakamtangaza mwalimu kama wameshampata tayari. Baada ya kumtangaza, nafikiri ndipo wangeanza na process ya kufyeka mmoja baada ya mwingine. Maana yake dirisha la usajili ni Januari.
Kwamba mwalimu anavyokuwa anafanya usajili, anafanya usajili kulingana na mapengo ya wachezaji walioondoka.
Yeah, nataka kusema nini Beni? Kila mwalimu anapokuja kwenye timu yoyote ile anakuwa na falsafa zake. Leo hii mchezaji ambao unamuona Simba hapati nafasi, yawezekana mwalimu akija yule ndio anaenda kuwa nyota.
Anaenda kupanda, yani jina Kibu Denis ya kwamba anataka kupeleka Geita Gold ya.
Yupo wapi Kibu Denis ambaye alikuwa akisema huko nyuma? Ujio wa Robertinho umemfanya kuwa star kwenye klabu ya Simba, huwezi jua kocha atakayekuja, wachezaji waliopo. Unashangaa leo tumezoea kumuona fullback Shomari Kapombe akianza kila mechi, Mohamed Zimbwe, lakini kocha mpya akija pengine unaweza kumuona Patrick Israel, Ezra Patrick, wakina Jimson Mwanuke ndo wanapewa vipaumbele zaidi kulingana na falsafa za mwalimu na aina ya soka ambayo anataka kucheza.
Yeah. Na wakafanya vizuri.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo inaleta tension, lakini ni mapema sana kusema kwamba mchezaji aondoke. Hebu wamwache kwanza mwalimu aje, wamtangaze, wakishamtangaza wamkabidhi timu. Dirisha dogo kwa ule muda ambao atakuwa amekaa nao, basi ripoti ya Robertinho ipo, watarejea, wataconsider waweze kufanya maboresho katika maeneo ambayo waliyaona yana udhaifu katika klabu.
Turudi kwenye upande wa mashabiki. Simba sasa hivi wako kwenye hamasa ya mashabiki kwa ajili ya kuelekea mchezo wenyewe, lakini endapo sasa Simba wakitokea wamepoteza mchezo au wamepata matokeo ambayo sio rafiki kwa upande wao dhidi ya ASEC Mimosas, unaona taswira gani kwa upande wa mashabiki kwenda kwa viongozi, yani kutoka kwa mashabiki kwenda kwa viongozi?
Okay. Na taswira itakuwa ni mbaya na maana yake mashabiki watalalamikia viongozi. Na katika vitu ambavyo ningependa kusema ni kwamba naweza nikasema ni miongoni mwa kosa ambalo viongozi wa Simba wamelifanya ni kuaminisha mashabiki zao kwamba wanaenda kumtangaza kocha Siku kadhaa zilizopita mpaka sasa tunavyozungumza hizo siku zimeshapita. Kwa hiyo wakienda kupoteza huo mchezo wao waliaminisha kwamba kocha ndio hafai, ndio anawapa matokeo ambayo hawaridhiki, wakamuondosha. Wakaenda wamekuja juzi kati kupitia msemaji wa klabu afisa habari Ahmed Ali wameweza kutangaza kwamba muda wowote watamtangaza, na wakasema wiki fulani haipiti, wiki imeshapita.
Yeah. Yaani wiki iliyopita, ilikuwa ni wiki iliyopita.
Baadaye timu inakuja inapata matokeo mabaya.
Yeah.
So ni shimo ambalo watakuwa wamejitengenezea wao wenyewe, kwa sababu mashabiki mapokeo yao wamesubiri kocha aje, na kocha kishafika pale wanaamini sawa timu inabadilika kwa kile kilichotokea, kwamba wameshawaaminisha kwamba makosa ya klabu, makosa yanafanywa na timu hayapo kwa wachezaji, yapo kwa mwalimu, ndio maana wakamuondosha.
Maana kama wameshaaminishwa. Yeah.
So katika vitu ambavyo watakuwa wamefeli pakubwa ni kule kuaminisha wa mashabiki kwamba tunamleta kocha, na huyo kocha atakayekuja maana yake walitegemea akae na timu kambini, ambapo kwa kipindi hiki ambacho michuano ya kuqualify kombe la dunia akiwa anasoma wachezaji. Baada ya hapo wasimame kwenye bench kwa ajili ya kuikochi timu dhidi ya ASEC Mimosas. Kitu kitakachokuja kutokea basi viongozi mashabiki wana haki ya kulalamika na viongozi pia watekeleze majukumu yao, watawaambia, watajua namna gani ya kuambia.
Kwa hiyo maana yake sasa mashabiki wakilalamika Mangungu hatumtaki, watakuwa wako kwenye haki. Wakilalamika Try Again pengine na Tajiri Mo naye hatumtaki kwenye timu, watakuwa hapo kwenye haki.
Unajua Beni, katika familia, si tusichukulie kwenye familia ya kawaida, si kila pendekezo takalokuja linafanyiwa kazi moja kwa moja. Ndio maana nikasema kumtafuta mwalimu mpya ni process inahitaji mchakato mkubwa sana. So maana yake kama ni kosa watakalokuwa wamelifanya viongozi wa Simba inabidi walichukulie kama somo. Wamewaaminisha kocha ndio mbaya ameondoka, wakawambia kwamba baada ya siku kadhaa tunamleta kocha, hajaja mpaka mechi ya kwanza kunako ligi ya mabingwa barani Afrika inakaribia inachezwa, hajaja. So inabidi wawe tayari kuwapokea malalamiko ambayo wakishapokea sasa next time wasiweze kuyafanya makosa namna hiyo, kwa sababu mimi hata kama ni wewe umeaminishwa kwamba baada ya wiki moja unatambulishwa kocha mwingine asimame benchi, haujamuona, nini kitatokea? Lazima nilalamike, lazima niulize inakuwaje tena.
Maanake unaanza kucomplain bana, unajaji mbona hii imekuwaje hii?
Lazima.
Kwa hiyo sasa hapo turudi kwenye uhalisia, ni kwamba Simba wako makini sana kumchagua mwalimu sahihi, au ni ile kwamba mtonyo ule tuseme yule maokoto yale sasa kwa ile ya mwezi yale, unajua kutaka sawa wanaompa ni kwamba ndio kusumbuana
Okay, labda pengine watakuwa hapo kwenye mchakato wa kumwangalia mwalimu anayewafaa.
Au sikute ni Minziro anatajwa baada ya kuachana na
Unajua kama anafaa kuifundisha Simba inawezekana, ni kwa sababu wako na kwenye mchakato wa kutafuta makocha wako na vitu viwili: uwezo, elimu alionayo, daraja linamruhusu kusimamia klabu katika mashindano ambayo inashiriki, lakini pia daraja lake na aina ya wachezaji waliopo anaweza kawatumia vyema, kwa sababu ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo kwa Minziro anaenda kuungana na nili.
Mwalimu anaweza kuwa na daraja, anaweza kuwa na rasilimali akashindwa kuzitumia. Kwa hiyo nataka kusemaje, uwepo wa Suleiman Matola kama atakuwa bado hajamtambulisha kocha mpya kuelekea mechi ya ASEC, unaweza kusaidia chochote ile, kwa sababu tumeweza kuona mara kadhaa akisimama kwenye benchi la ufundi michuano ya CAF Champions League na tukaona Simba inapata matokeo chanya.
Msitumia akawa anafanya. Basi sawa, sisi tuseme tuwatakie Simba kila la heri kwenye mchakato wao wa kumtafuta kocha mpya.
Na nikukumbushe kwamba
Lakini pressure ni kubwa, viongozi wasije wakaanza kulalamika na ni mashabiki wakalalamika, wasilalamike sana, lakini walalamike baada ya matokeo au kabla ya matokeo, ni kipi bora?
mashabiki wasilalamike, lakini ndio maana nikasema
Walalamike kabla ya matokeo, baada ya matokeo?
nafikiri lawama zinaonekana mara baada ya matokeo, na matokeo sio matokeo tu, matokeo negative cha hasi,
Mashabiki. Mimi swali langu moja, mashabiki walalamike baada ya matokeo au kabla ya matokeo?
yani huwa ni formula, lazima iwe baada ya matokeo.
Baada ya matokeo.
Kama Simba itashinda na kucheza vizuri, pengine wanasema wamwache Matola abaki huyu huyu.
Abaki hivi waendelee wamuendelee hivyo hivyo.
Lakini kitakachokuja kutokea hapo mbeleni ndio kitatoa definition kwamba wataanza kurudi kule.
Aha. Kwamba
Mlituambia mlitetea kocha nini hamjaleta. Na nakumbuka katika kauli ambazo ziliweza kutolewa na miongoni mwa kiongozi, niseme tu msemaji wa klabu Ahmed Ali, alisema kwamba safari hii hawataki kuleta kocha ambaye wanashinda lakini furaha hawana. Kwa hiyo nafikiri mchakato unaendelea mpaka sasa hivi na hawajamtangaza, maybe wanatafuta kitu cha namna hiyo waweze kupata mwalimu ambaye akikaa na timu wana Simba wana enjoy na boli. Sio unashinda lakini bado hauna furaha.
Bora, safi kabisa. Sawa. Lakini usajili wanatakiwa wafanye usajili, sio? Kocha mpya sio suluhisho.
Nafikiri kocha mpya anatakiwa afanye usajili.
Yaani kocha mpya sio suluhisho.
Anaweza akaja kocha mpya akasema mimi hawa wananitosha, au niongezee kiungo mkabaji mmoja, basi timu inaanza kuiona ina move, kama tulichokiona katika Baadhi ya timu, mfano Chelsea, utawala wa Lampard, ilikuwa ni Chelsea ambayo ukiangalia kama inasuasua, alivyokuja Thomas Tuchel, Chelsea haikuwa mbaya, inaenda kuchukua UEFA Champions League.
Akabadilisha. Wanamtosha. Sawa.
Kwa hiyo inaweza kujitokeza pia kwa klabu ya Simba.
Sawa.
Mpira. Yes.
Bwana mtazamaji na shabiki wa Simba unayetazama hivi sasa ni kwamba kwa mujibu wa Bwana Karibu anakuambia ni bora mashabiki mkalalamika baada ya mechi na sio kulalamika kabla ya mechi ya ASEC Mimosas. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi wangu Karibu Mashaka. Tulikuwa tunajaribu kuizungumza Simba, mtazamaji, hivi sasa ni kwamba Simba wako kwenye kampeni yao kabambi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo wa kwanza kucheza tarehe 24 na mchezo mwingine wakiwa wanatarajia wiki moja siku 7 baadaye kuelekea kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo huko na penyewe watakwenda kucheza na Jwaneng Galaxy, timu ambazo nadhani Simba kwa mara kadhaa amekuwa akikutana nazo kwenye michuano tofauti tofauti. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedict Misana. Subscribe na kushare ili wa kwanza kupata taarifa na video zetu ambazo tuko nazo hapa ndani. Nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Mweta na mimi ni Benedict Misana. Tukutakie siku njema.